Kristo, asante Bwana Mungu, asante Mfalme. Tunakushukuru kwa wema wako, kwa neema yako, kila nafasi tunapata kusoma neno, kufunza kutoka kwako, tunashukuru. Neema ya ajabu ni neema ya pekee, hatutaki kuichukulia kwa wepesi. Tunalisifu jina lako, tunalishukuru, tunalihimidi, tunasema asante. Unatufundisha, unatuonya kwa masuala ya maongezi yetu. Asante Mwami, asante Mwami. Endelea kutusaidia, endelea kutufundisha. Ndiyo, vinywa vyangu hivi Bwana, akili yangu hii Bwana, itii chini ya mamlaka yako. Niongee unachopenda niongee, ili na mimi nijifunze, ili na mimi nikapokee, ili na mimi nikapate msaada Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme wa amani. Wewe ndio heshimiwe Bwana, tusaidie Bwana, tuhurumie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Bwana. Amina Bwana. Samehe Bwana nafsi, mwili, roho, fahamu zangu, alienda kachoongea kapata kibali machoni pako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti Mungu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na somo letu kwa kuzungumzia maongezi. Maongezi, ulimi, maneno, jinsi yanaweza aidha kutupatia kibali hapa duniani, kutupatia kibali na Mungu, anaweza kutunyima kibali na Bwana. Na ukishakosa kibali na Bwana, yani kila kitu unakuwa unahangaika tu. Unakuwa yani mambo yote yanakuwa hayaendi. Mambo mengi yanakuwa yanakwama. Yani unakuwa unaona maisha yako yanakuonyesha tu dalili kwamba kuna tatizo mahali. Leo tutasoma kitabu cha Yakobo 1 sura ni ya 26. Inasema hivi: mtu akidhani ya kuwa ana dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akidhani kuwa yuko na dini. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, dini, watu wanasahau ile neno. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Dini haitamsaidia mtu kuingia mbinguni. Dini. Jana tulikuwa tunashirikishana na mpendwa wetu mahali fulani, akawa anazungumzia jinsi ambavyo makanisa, yani Wakristo wamechanganyikiwa siku hizi, mpaka akawa anasema, yani anasema mpaka yeye saa ingine anasita kusema mimi yeye ni Mkristo, anasema yeye anataka asijajiseme yeye mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo, kwa sababu yani kanisa limeshachanganyikiwa mambo mengi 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 kabisa, mengi kabisa. Huku nchi ya Marekani kuna makanisa ambayo mpaka wanavaa zile nguo kabisa za Kifreemason kabisa ndani ya kanisa. Yani kanisa limejichanganya. Ndio maana dini haitamsaidia mtu kwenda mbinguni, ni kufuata maandiko, kutii maandiko. Ndio maana hapa inasema mtu akidhania anayo dini wala hauzuii ulimi wake hatamu. Yaani mtu anaongea ongea tu, anaongea ongea tu, porojo yupo, kwenye maneno ya upuuzi yupo, yaani anaongea bila kujiuliza. Huyu atajikuta ni rahisi kumkosea Mungu. Ndio anasema kwenye maandiko, kwenye maneno mengi, dhambi haikosekani. Haikosekani. Ndio anasema hali akijidanganya moyo wake. Mtu anajidanganya mimi nina dini, mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, lakini hazuii ulimi wake. Ni hatari. Ni hatari. Ndio anasema dini hiyo haitamfaa kitu. Siku ya mwisho haitamfaa. Eti mimi nilikuwa mshika dini sana. Mimi nilikuwa muumini wa kanisa fulani. Mimi nilikuwa Mkristo nimeokoka. Lakini hapo amepungukiwa. Atakuta Mungu anamuuliza maswali magumu. Andiko linalofuata tutalisoma liko Methali 20 mstari wa 19. Methali 20 mstari wa 19 itasema hivi, itasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inasema, mwenye kitango akisingizia hufunua siri, basi Usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Mwenye kitango, niliangalia maana yake nini? Ni yule anayetangatanga akibeba maneno ya uzushi. Ndio maana yake mtu mwenye kitango. Niangalie maana yake. Unaona hapa tena tunaonywa ni mtu ambaye ana maneno ya uzushi. Maneno ya uzushi. Tunaambiwa tufanye nini? Tusishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Unaona? Ukipata mtu kama huyo, kuna neno litatulia. Lazima ataongea. Na pale hatakiwi kuongea. Mungu atusaidie. Sisi ambao tunashauriana na watu, tunaomba Mungu sana. Tunapaswa kuishi katika toba na uangalifu sana. Mtu asikwambie mambo yake wewe ukaja ukayasema. Mungu ananionyaga sana sana, kwa sababu hata sheria zetu za kikazi, kazi yetu tunaongea na wagonjwa, tunaongea na watu mbalimbali. Wewe ukiwa unatoa siri ya mgonjwa, wanasemaga kwenye makampuni yetu haya, mashirika yetu haya ya kutunza wagonjwa, ukitoa siri, ukitoa taarifa yoyote ya mgonjwa bila ruhusa, faini yake ni $10,000. Yaani kampuni kwanza itadaiwa $10,000 kwa kila kosa la kutoa taarifa za mgonjwa bila taarifa. Faini yake ni $10,000. Haitakiwi kutoa taarifa za mgonjwa bila utaratibu. Ndio maana mgonjwa akienda hospitali anaambiwaje? Unataka taarifa zako apewe nani, nani na nani? Akipiga simu, hata kama ni nani yake, akipiga simu na mgonjwa alisema sitaki ndugu zangu waambiwe isipokuwa huyu mmoja, sitaki ndugu zangu wote waambiwe chochote, ni mimi mwenyewe tu. Tunatii ile sheria. Sasa sembuse mtu anayekuja kwetu kutaka mashauri ya kibibilia chini ya uongozi wa Yesu Kristo, huwa tunakuaga makini, hatusemi siri za watu hata kidogo. Ndio nawaambiaga mabinti wakija, na nawaambia mimi hata kama mtu hajaniruhusu, hata mambo yao siwezi kumshirikisha mchungaji. Labda liwe ni kitu kizito cha kinatakiwa wachungaji, ni zaidi ya sisi kina mama. Nawaambia sasa, hiki unaniruhusu nimshirikishe mzee, nisikie anashaurije? Hivyo anatoa ruhusa. Naona tunakuwa makini. Haya, Mathayo, mstari mwingine tutasoma huko Mathayo 12 mstari wa 36 inasema hivi, katika jina la Bwana Yesu Kristo: basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Ili andiko huwa nasema sisi kina mama, sisi wa mabinti, sisi yani watu wa Kristo wa siku za mwisho, tunatakiwa tukariri ili andiko Mathayo 12 mstari wa 36, kwa sababu kila siku tukiamka kuna mitego ya sisi kuongea mambo yasiyokuwa na maana. Yanatoka wapi? Yanakuwa kwenye mataarifa ya habari. Yaani shetani anatafuta kutupotezea tu muda. Unajua uovu huu, tulikuwa tunasoma andiko kama ni jana au ni juzi. Ushoga ulikuwepo kuanzia hata enzi za Yesu Kristo, enzi za mitume wa Yesu Kristo. Haya mambo ya ushoga yalikuwepo, ndio maana yako kwenye Biblia. Lakini leo hii yako hayo maneno yanaenda kushoto kulia, yapo. Yaani sisi tunatakiwa tusikilize taarifa za habari. Tukipata taarifa ni kuomba. Tunajua, oh, natakiwa niombe ili eneo. Watoto wanafanyiwa udhalimu ili eneo. Watu siku hizi watu wanafanya hivi na hivi na hivi. Tunakemea, tunaangusha, tunakemea, tunaangusha, tunakemea, tunaangusha. Ndio kazi yetu siku za mwisho. Vinginevyo tutajikuta tunaongea vitu vingi, siasa ipo, nini ipo. Tukipeana taarifa ni vizuri. Unajua kuna tukio fulani limetokea nchi fulani. Tunajua tukiombea manchi tunaombea hilo neno. Tukiombea Tanzania tunaombea hilo neno. Hivyo. Kwa sababu mambo ni mengi mengi, yameshakuwa mengi kupita hata maelezo siku hizi za mwisho. Na bado tutasikia mengi, tutaona mengi, tutashuhudia mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Amina. Utaona maandiko, Mungu anatusaidia. Ili andiko tukilikariri litatusaidia. Likiwa linajirudia kichwani, Ukishaanza kusikia porojo zinaanza ambazo unajua hapa hapa haya mazungumzo hayanihusu, ngoja niondoke tu. Haya mazungumzo tu yataniondolea uwepo. Haya mazungumzo tu ni upuuzi. Ndio maana sio taarifa zote za habari tutasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatusaidia tusitende dhambi kutumia kinywa chetu. Hivi tumeshaambiwa hiyo, unaona Mathayo ya 12, Mathayo 12:36 inatuambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya mwisho. Yaani ni kukaa kwa uangalifu sana. Hatuwezi tu kuongea tu kila kitu, hatuwezi. Mengine unawaachia tu wenyewe wenye hizi porojo zao, unawaachia waongee, kwa sababu utakuta hukosi, lazima kumkosea Mungu, utakosa. Hasa sisi kina mama, naona midomo yetu hii inatuponza na mambo mengi sana. Tutaendelea kwenye somo hili la maandiko. Zaburi tutasoma sasa hivi, inakuja Zaburi 101 sura ya mstari wa 5, inasoma hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inasema, amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na ya majivuno na samani na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Ona Mungu anavyochukizwa. Kwa Kiingereza inasema amsingiziaye, yaani hapo kwa Kiingereza ina tafsiri inasema anayemsema vibaya jirani yake nitamkatilia mbali. Ndio Kiingereza na tafsiri hivi. Yule mwenye macho ya kiburi na mwenye kujiangalia, kujiweka juu na mwenye moyo mwenye kiburi sitavumilia naye. Mungu anachukizwa tukisema kitu cha uongo kuhusu jirani. Acha kumsingizia kwa siri, hata tukisema neno la cha uongo jirani. Ndio maana huwa na kuaga makini jirani zetu hawa tulionao hapa. Kama kitu sielewi, kuna vitu utaviona vinaendelea, ni heri unyamaze tu. Yaani bora kama kitu una uhakika nacho, bora unyamaze. Kwa sababu unaona vitu viko vingi sana kuzuia mtu asiingie mbinguni. Vitu viko vingi sana vya kufanya Mungu amkasirikie. Na Mungu akishatukasirikia, si tuna hatari. Yaani Mungu akishakukasirikia tu na maisha yako, una hatari. Tuna hatari kwa sababu gani? Mungu anasema sasa, ina maana kwanza ulinzi wake Mungu anautoa. Nafasi ya mapepo kukushambulia ipo, ya kukuonea ipo, shetani kukudhulumu ipo, shetani kukufanyia chochote ipo. Acha tu cha huko siku ya mwisho, hata hapa hapa duniani. Unaona Mungu akishasema amemkasirikia mtu, Mungu atamharibu. Atamharibu kwa njia nyingi: kimwili, kiroho, kiuchumi, kinafsi, kiakili. Unakuta mtu tu anakuwa kama vile akili yake haiko vizuri, anaishi maisha, anafanya maamuzi, yani kama akili yake sio vizuri. Tunakuwa makini kuzungumzia jirani yetu. Bwana hapendezi na hilo. Takaribia kuendelea tena. Zaburi 34 inatoka mstari wa 13. Inasema hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo: uuzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Unaona hapo inaendana na ile andiko lililokuwa kabla ya hapo la Zaburi 101. Tunaangalia maandiko ya kutumia wakati tukiomba kuhusiana na matamshi yetu. Maandiko ya kutumia. Unajua kama mtu ana udhaifu wa eneo fulani au kama mtu anahitaji Mungu amsaidie kwenye eneo fulani, siri ni kuomba kutumia maandiko. Ndio maana Mungu alikuwa ametupeleka kwenye hii safari ya kusoma haya maandiko kuhusiana na nini? Kuongea, maongeo. Kuongea. Kwa hiyo tutaishia hapa kwa leo katika somo hili. Maandiko hayo tuliyopewa yanatutosha Endelea katika maombi yetu, mtu mwenye shida ya kuongea, mtu mwenye kujua mtu ana changamoto ya kuongea, maandiko hayo akiyatumia katika kuomba, Mungu atafanya nini? Yatamsaidia. Atakuwa anaomba kutumia maandiko, na haya maandiko pia atakuwa anamuonya yule mtu akiyakariri. Unajua tunasoma hili somo vipande na vipande, litusaidia haya maandiko tuyachambue, tuyakariri, yatusaidia tubadilishe. Kwa hiyo Bwana Yesu sana akubariki kwa kusikiliza mpaka hapo. Tutaingia katika maombi kuombea eneo la kinywa hili. Tutaanza kwa kutubu, alafu tutaomba mahitaji mengine sawasawa na Roho wa Mungu anavyotuongoza, tunavyoombea nchi na tunavyoombea makanisa, na tutaombea mahitaji yetu pia. Karibu tuombe. Amina.